Wakati tukishuhudia vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani, huku athari mbalimbali zikiendelea kuonekana kutokana na vita hivyo, baadhi ya watu wamekuwa wakihisi inawezekana wananchi au raia wa Iran wakawa wamekaa mafichoni kwa ajili ya kuogopa au kuhofia kile ambacho sasa hivi kinaendelea. Sasa leo ni Ijumaa, lakini raia wa Iran wameonekana mtaani wakiwa wamejaa, lakini waumini wengine pia, wanaume kwa wanawake, wakiwa wameswali sala ya Ijumaa bila uoga licha ya kuwa wapo katika vita kali. Kwa mujibu wa mwandishi wa CNN katika ripoti yake amesema kwamba Iran wanaendelea na maisha kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, na raia wanaonekana wakiwa mtaani na maisha mengine pia yakiwa yanaendelea, huku watu mbalimbali wakitoa maoni yao wakidai kwamba ni kama raia wa Iran wamezoea vita, kwa hiyo wanaona kama hakuna kitu chochote kile ambacho ni kipya. Na wakati huo huo, usiku wa kuamkia leo pia huko Iran, moja kati ya eneo ambapo anaitwa Shiraz kwenye square ya Imam Hussein, wananchi pia walikuwa hapo wakati makombora yakiwa yanaendelea kudondoka. Raia hao pia walikuwa wakionekana wakiendelea kusali pasipo kuhofia kitu chochote kile, huku wakati huo pia wakitoa kipaumbele zaidi katika maombi ambayo walikuwa wakiomba. Wakati huo nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa ajili ya update mbalimbali duniani kote katika nyanja tofauti tofauti.
پروردگار را شهادت میدیم که او تجسم تقوا و پاسداری بود در روزگار ما، که او خلف صالح روح خدا بود در نیابت از امام عصر. 50 سال مبارزه بی تردید که هرگز
ذلكم خير